DsInTheMorning.
Hello, good morning. Karibu sana DsInTheMorning. Mimi naitwa Vance tu na nipo ready ku drop na stories zote kale ambazo zimefanya vizuri sana in and out of Tanzania right now. Story ya kwanza leo hii kutoka hapa Bongo Tanzania ni kwamba majuzi tulifanya interview na P the MC, rapper ambaye anafanya vizuri pia kutoka Tanzania, lakini alilalamika kwamba kuna connection alitengeneza kati ya msanii wa Kenya pamoja na producer maarufu hapa nchini Tanzania anaitwa Esto Keys, lakini kama mchongo hukwenda sawa kutokana na Esto Keys kuzingua. So tuna Esto Keys hapa sasa hivi amenyosha maelezo kuhusiana na situation nzima ilivyotokea, lakini amekataa kabisa kwamba hamfahamu P the MC na hajawahi kufanya naye kazi yoyote ile.
Sijataka sana kumuongelea PZMC kwa sababu sio msanii ambaye nimefanya naye kazi obviously. Kwa ila msanii wa Kenya nishafanyizana naye, nimefanya naye kazi na juzi nimewasiliana naye na hisi kaniambia anataka twende tukafanye video na hisi anasema na shoot video Mombasa. Ya kwa tushamalizana naye msanii. Lakini mimi huwa sipendi kumuongelea mtu ambaye simjui na yeye hanijui, kwa sababu yeye hanijui mimi simjui, tumekutana tu unajua. Mimi naheshimu waso za mtu na yeye aheshimu waso zangu. Kwa hiyo mwisho wa siku ni kwamba mimi nimefanya kazi na Country na Moni na wasanii kina Zaidi, wasanii wengi sana ambao wanafanya hip hop nishafanya nao kazi na hamna hata msanii mmoja nimewabishana naye. Kwa hiyo yeye hizo ni opinion zake, na mimi huwa kila kitu huwa nachukulia kwamba okay fresh, haina shida. Ndio maana hujaniona mimi naongea like nimeenda Insta au nimefanya nini au nimeenda YouTube au nimefanya, I was like mimi nachukulia ni vitu ambavyo vipo.
Mwaka huu 2019 wasanii kule nchini Marekani wanaendelea kufanya vizuri sana. Kuna msanii anaitwa NeYo, nafikiri kila mtu anamfahamu. Mchizi amefanya movement nyingi kwenye game kule nchini Marekani, lakini cha kukwambia sasa hivi kupitia DSN Morning kuambia kwamba NeYo amezawadiwa shilingi za Kitanzania zaidi ya bilioni 13 sawa na dola za Kimarekani 6.4 milioni na mahakama baada ya aliyekuwa meneja yake ambaye anafahamika kama Kelvin Foster kuwahi kumtapeli. Imearifiwa kwamba meneja huyo aliwahi kuchukua kiasi cha dola 1.5 milioni sawa na bilioni 3 za Kitanzania kutoka kwenye benki account ya NeYo bila ruhusa, na sasa hivi jamaa amerudisha hiyo pesa, na NeYo sasa hivi nafikiri kwa wiki hii mashavu yanazidi kuwa mazuri sana kule nchini Marekani. Story nyingine tena leo kupitia DSN Morning niko na good news kwa mashabiki wote wa Jay-Z. Mmiliki mwenzo wa mtandao wa Tidal, Jay-Z amepewa mapema mwezi Aprili 2017 aliondoa muziki wake yani albums kwenye mtandao wa Apple Music kutokana na mwingiliano wa kibiashara kati ya kampuni hizo, yani Tidal pamoja na Apple Music. Sasa taarifa mpya za kutoka kwa Jay-Z ni kwamba amerudisha muziki wake kwenye mtandao huo. Haijafahamika bado kwa sababu ambazo Jigga amezitumia kurudisha albums zake kwenye Apple Music. So inawezekana ni mambo ya biashara amekaa mzuka kwa mwaka huu. Juzi tulikaa na Slim Sal, producer ambaye anafanya vizuri kwa sasa hivi nchini Tanzania, lakini pia ni rap ambaye ana rap fast sana, au sio? Lakini kwenye exclusive interview na Dozen Selection, Slim Sal alizungumza na kusema alishawahi kutengeneza beats kadhaa na kuwapa wasanii, lakini zilikuja kutumika bila yeye kufahamu. Mfano beat moja wapo aloisema, alisema Swagireni beat yake ambayo alitengeneza na kumpatia Gnako, lakini weusi baadaye walikuja kuitumia bila kumpa taarifa yoyote, na producer ambaye alitajwa kwenye beats ile ni Esto Keys. Sasa kuna beats nyingine ambayo alisema ameitengeneza yeye mwenyewe na kumpatia Vanessa Mdee. So kupitia ukurasa wa Instagram wa Dozen Selection, Vanessa Mdee amekuja na kukataa kabisa kwamba hakuwahi kufanya kazi na Slim Sal wala hajamtengenezea beat ambayo aliitumia. Usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel yetu ya Dozen Selection, lakini pia kutufollow kwenye Instagram Dozen Selection.
DsInTheMorning.